Yes bana, hii ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2025, Ijumaa tulivu kabisa asubuhi ya leo nikiwa na ndugu yangu Ernest Singano. Kubwa kuliko ni kwenda kuyazungumza yale ya kimichezo. Jana Simba Sports Club pia na wenyewe wametambulisha ama kuzindua jezi yao mpya ya kimataifa ambao Young Africans juzi walifanya hivyo, lakini ukiachilia mbali hapo tutazungumza pia kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 katika dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Mchambuzi wa zamu ni Ernest Singano. Kaka Singano, uko poa?
Mimi nashukuru Mungu nimeamka mzima wa afya kabisa. Kwa hiyo ikiwa ni Novemba nzuri kabisa ya 21, mwisho wa mwezi huu, simu zimeanza kuwa nyingi.
Ndio. Mwisho wa mwezi kwa wale wenzetu wa serikalini bwana, hapa ikifika tarehe 24, 24, 25 hapo tayari
Nikajua na wewe simu zimeanza kuwa nyingi.
hapana, bado bwana. Lakini si unajua tarehe hizi ndio zile tarehe ambazo unaambiwa ukimwona dada anaanza kukuambia sijui nakupenda nini mume wangu nyingi, angalia je ni tarehe ngapi?
Hizi tarehe. Wana lete maneno ndugu yangu.
Sawa bwana, jana Simba wametambulisha uzi mpya kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Petro de Luanda. Na tumeziona jezi bwana, lakini kuna doubt. Kwanza zile jezi ni mpya
Zile jezi sio mpya.
kwa maana
Jezi ni zile zile, lakini walichokifanya Simba ni kubandua ile logo ambayo waliiweka, ambayo linazungumzia ile logo ya Betway, ukizungumzia zile mwanzo ndio wakabandika Mo Kola, ndipo ambacho wameikiweka hapa kifuani.
ndio ndio
Lakini ukiangalia kwenye ubavu wa kulia wameiweka ile nembo ya CAF.
wakulia
Na comment zimekuwa nyingi sana Rama kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba walivyozindua jezi zao. Kama unaipitia ile taarifa ya Simba, naomba tuisome kwanza mara moja tuione kwamba kabla ya Simba kuto kuzindua jezi, Simba walionyesha pale na kuweka taarifa ya kwamba kabla kuelekea sasa tarehe za ile ya Simba ambayo wameiposti pale kwenye ukurasa wao wa Instagram.
Jayrutty ama
Ningependa kwanza tuisome ili tuhabarishe umma kwanza. Barua hii hapa ambayo inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi kampuni ya Jayrutty Investment East African Limited unawatangazia wafanyabiashara wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika umeanza rasmi. Bei ya jumla ni shilingi 35,000 kuanzia pisi 240. Ila ama ukisoma hii barua ya Simba vizuri itakupa mwongozo kabisa kwamba Simba hakuna sehemu ambayo wametaja kwamba tutazindua jezi mpya za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi sikuona iko kipengele ambacho Simba kama wamekiandika, bali Simba alichokiandika ni kwamba uongozi wa Simba kushirikiana na mzabuni mpya wa jezi kampuni ya Jayrutty Investments East Africa unawatangazia wafanyabiashara wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sasa si ni mpya hizo Singano? Kama mwanzo zilikuwepo, au mabosi ambao ni wafanyabiashara wakaoda jezi zao wakachukua, then inatupa taarifa nyingine kwamba tuweke oda, kwa maana baada ya zile ambazo tulishazichukua awali kuna kuja zingine.
Hakuna kipengele ambacho Simba waliandika kwamba tutazindua jezi mpya, bali walisema kwamba watazindua jezi ambazo watazitumia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hapa ndipo kuna mchanganyiko Rama. Hakuna sehemu Simba ambapo wamesema watazindua jezi mpya. Na kitu ambacho watu wengi wamelemazwa ni kwamba wameshajua ama hii desturi ya Simba na Yanga wanapofikia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba hizi timu zilishawazoesha kwamba wanazinduaga jezi mpya. Kwa hiyo Simba hivi sasa wana mzabuni mpya ambaye ni Diadora, pia naye anahusika kwenye jezi ambaye yupo kwenye namna ambavyo kwenye jezi Diadora pia naye yupo na ni miongoni mwa mzabuni pia naye ambaye wanafanya nini, wanashirikiana.
Ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo Diadora amefanya kazi kubwa sana na amefanya kazi kubwa na vilabu tofauti tofauti barani Afrika hata nje ya Afrika, nazungumzia Ulaya. Kwa hiyo Diadora ni kama amebadilisha pia muundo wa Simba hivi sasa tangu aingie. Kwa hiyo yeye alichokaa na uongozi wa Simba kiujumla wameona ni kwamba hakuna huo muda tena ama hakuna haja ya kuzindua jezi mpya za kwenda kuzitumia kwenye michuano ya klabu bingwa.
Jezi nyingine.
Na huu ndio utaratibu ambao upo kwenye vilabu vingi barani Ulaya. Tunazungumzia Arsenal, lakini pia timu mbalimbali barani Ulaya hakuna huo utaratibu wa kuzindua jezi mara mbili mbili. Kwa hiyo ndicho ambacho amekuja nacho mzabuni mpya wa Simba wakishirikiana na Diadora kwamba hakuna huo muda tena wa kuzindua jezi. Hiki kinamaanisha nini na hiki kina effect gani kwenye timu Rama? Kumbuka unapozindua jezi mara mbili mbili, kumbuka ulishazindua jezi mara ya kwanza na ulishazindua jezi mara ya pili. Kuna timu imezindua jezi mara tatu hapa. Kwenye nazungumzia Young Africans wamezindua jezi mara tatu kuelekea kwenye michuano yao mbalimbali ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania.
Ataja tu. Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na mzigo ambao haujaisha mwanzo na umepelekea tena kuzindua mzigo mwingine? Kuna wafanyabiashara walitokea wakalalamika kwamba Young Africans walizindua jezi mara ya pili kabla hizi za kimataifa, na wafanyabiashara wakaibuka kusema kwamba tumepata hasara.
Katika hili Singano, sio kwamba biashara ya kwanza ilidoda. Kuna taarifa nilianza kuzipata mapema kabisa kwamba kuna pisi nyingi sana zilidoda, kwa maana zile za kwanza. Kwa hivyo kwa sababu wanataka kutoa jezi za kimataifa na mara nyingi zinakuwa ni chache kwa sababu mashindano yenyewe hayakai muda mrefu. Kwa hivyo wakaona ni bora tu kutoa mdhamini pembeni then kuprinti tu kilichobaki.
Kwa vyanzo visivyo rasmi ndivyo ambavyo zinatoa hizi taarifa kwamba
Nilisikia hivyo. Lakini tumekiona kimetokea sasa hichi kitu.
sasa kimetokea, lakini tukilileti na hii kampuni ambayo imeingia na Simba kwenye udhabuni wa jezi na tukifananisha kwenye kazi ambazo alishazifanya nyuma nje ya bara la Afrika. Ndio maana nimekuambia mwanzo, nje ya bara la Afrika, hata ndani ya bara la Afrika hakuwa na hiyo desturi ya kuzindua jezi mara mbili mbili.
Ndio.
Hiki kitakuaminisha nini? Kwamba huko nako jezi pia zilichacha?
Kwa hiyo Yanga wamefeli tuseme.
Sio Yanga wamefeli, Yanga wakufeli, japo mzabuni mpya wa Simba amekuja kubadilisha huu utamaduni ambao walikuwa nao Simba. Sisemi kwamba Yanga amefeli, hapana, ila mzabuni ambaye hivi sasa anazitengeneza jezi za Simba ndio ambao amekuja kubadilisha ama kuibadilisha hii desturi ya Simba kutoka kwamba nyie mlikuwa mnazindua jezi za kimataifa, kwa hiyo mimi sina huu utamaduni ama sina huu mpango, ndicho ambacho amekifanya hivi sasa.
Ndio. Ndio. Madhara kwenye soko la biashara hii ipoje? Kwa sababu wafanyabiashara tayari walishaaminisha kwa upande wa wanunuzi wao kwamba kuna kuja mzigo mpya, na wenyewe walishaweka pre-order, na pre-order mara kadhaa unakuwa unalipia moja kwa moja, then unasubiria mzigo unakuja unapeleka sokoni. Athari hizi huoni kama wafanyabiashara pia kama Simba haijawatizama kwa upande wa pili?
Sidhani kama itakuwa ina athari kwa sababu ukiziangalia zile jezi za ligi kuu na ukiziangalia hizi jezi za kimataifa ni jezi mbili tofauti. Walichokifanya Simba ndio kumbadilisha mdhamini. Kwa hiyo mimi sidhani wewe Lama,
Kumbe jezi ni mpya hizi, ni tofauti yani Singano.
jezi ni tofauti. Kwa hiyo mimi sidhani kama tunajadili jezi moja hivi sasa, yani tulete jezi ya ligi kuu hapa na jezi ya kimataifa ya Simba, uweze ukaniambia kwamba jezi hii inafanana. Kwa hiyo hii itakutambulisha ni jezi ya kimataifa na hii itakutambulisha ni jezi ya ligi kuu. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Simba ndicho ambacho naona hata msimu unaokuja kuna klabu itaiga kulingana na hiki ambacho kimetokea hivi sasa.
Klabu gani tena hiyo? Au klabu yoyote ambayo itashiriki mashindano haya makubwa?
Mimi sidhani. Yes, ndicho ambacho nakitumia. Kuna klabu yoyote ambayo itaiga ambao watashiriki mashindano ya kimataifa. Simba wamefanya kitu kikubwa sana Lama.
Lakini tumeona mara kadhaa bwana Ahmed Ally amekuwa akizungumza swala la kuzindua jezi mpya, na alikuwa akitaja hili neno kabisa kwamba tarehe fulani tukwenda kuzindua jezi mpya siku ya Alhamisi. Alisema hivi, jezi mpya za kimataifa. Sasa kama anawachanganya hivi mashabiki wake na wafanyabiashara ambao wanafanya hizo oda.
Mi sijasikia kauli ambayo Ahmed ameibuka na kuzungumza kwamba
Sawa, baada ya kipindi hapa Singano nita play sauti hiyo, nitakuonyesha.
Ahmed alizungumza tutazindua jezi mpya za.
Kwenye press ambayo alitaja siku ni Alhamisi ambayo ni jana.
Mimi kauli ambayo naikumbuka ni kwamba Ahmed alisema tutazindua jezi za kimataifa ama tutazindua jezi kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa ambazo zitatambulisha.
Sawa bwana Singano, tuondoke hapo. Mimi nadhani kwenye swala la jezi watu tutakuwa wametosheka vizuri.
Bana, tumezungumza kwa ukubwa sana mtazamaji wa Cawabe Media kuhusiana na jezi ambazo wamezizindua wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo wao wa kwanza ni dhidi ya Petro de Luanda hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuweke nukta kwa upande huo.
Tuamulike Young Africans kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat pale katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Young Africans wanaingiaje? Ni underdog kweli kwa FAR Rabat? Yupo mchambuzi Rama ambaye atatupitisha kinaga ubaga, atatupitisha takwimu za FAR Rabat, wachezaji hatari, Yanga waingieje, atatuelezea kinaga ubaga. Rama, FAR Rabat ni wapinzani wa aina gani?
Yes bana, ukiwazungumzia AS FAR Rabat ni moja ya timu ambayo tunaweza tukasema unaiona Tanzania, tuna Simba, tuna Young Africans, tuna Azam FC. Tunaweza kuita kama ni big three kwamba ni zile timu ambazo katika kila msimu unapokwisha lazima utawaona juu pale kwa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sana sana ndo wanapishana tu, Yanga wa kwanza, Simba wa pili, au Simba wa tatu, Azam wa pili, wanapishana kwa namna hiyo.
Sahi.
Na hata pale nchini Morocco katika ligi ya Botola Pro, ukimzungumzia AS FAR Rabat na wenyewe unazungumzia miongoni mwa zile big three. Utahitaja Wydad Casablanca, utataja AS FAR Rabat, lakini utataja pia na Raja Casablanca. Pamoja kuna mpinzani mpya pia kaongezeka anaitwa Mafes. Inaandikwa A Mas, inaandikwa Mas kwa kifupi chake, lakini ni Mafes kwa maana ya kwamba ni mpinzani wa pili huyu amekuja kuichukua nafasi ya mtu.
Sahi.
Sijui umeelewa. Ni kama tu Singida alivyokuja kwa Tanzania.
Kuja kasi.
Yes, kwa hivyo ukitaja AS FAR Rabat ni moja ya timu ambayo ni kazile big three katika nchi ya Morocco. Mpaka hivi sasa AS FAR Rabat katika ligi yao wamecheza michezo 8 na katika hiyo michezo 8 wametoa sare mchezo mmoja dhidi ya hao Mafesi ambao nakwambia. Kwa maana ya kwamba mpaka hivi sasa wanashikilia nafasi ya tatu kwa upande wao AS FAR Rabat. Lakini ukiachilia mbali hivyo, ni timu ya namna gani? Hii ni timu ambayo ni nzuri kwenye kutengeneza nafasi. Kwa maana ya kwamba kuna zile chance creation ni nzuri sana, inatengeneza nafasi nyingi mno, lakini ina udhaifu sehemu moja kwenye kuzitumia. Na maana ukiangalia, ukipiga wastani pa chance created, unaangalia kabisa ni timu ambayo inatumia wastani wa 13% kwenye kutengeneza nafasi ama kuzitumia hizo nafasi zake.
Sahi.
Kwa hivyo changamoto kubwa hapa naiona kwamba Young Africans na wenyewe wana hiyo tabia, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye kuzitumia inakuwa mtihani. Kwa hivyo ni timu ambazo zina uwiano wa namna hiyo, lakini unarejea bado. Je, kati ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans na mchezaji mwingine wa AS FAR Rabat, ubora unakuwa kwa namna gani? Ukitizama wewe, Mohamed Hermat ni moja ya viungo washambuliaji ambao wanakaa eneo la juu, ni chance creator wazuri sana. Kuna kitu kimoja Singano nitakwambia kinaitwa risk assessment na risk management. Hii ni terminology ambazo zinatumika kwenye football, kwa maana ya kwamba ni uwezo wa mchezaji mmoja kuwa aware kwenye kufanya maamuzi endapo anakuwa na mpira. Anatizama, unajua ile scanning kwamba nikiwa na mpira hata kama ameangalia mbele, nyuma yangu yupo nani, niupeleke sehemu gani? Ndio hizi terminology za risk assessment na risk management. Kwenye kumanage ni namna gani, ni wakati gani natakiwa kupeleka mpira kwa mwenzangu. Ndio huyu jamaa anaitwa Mohamed Hilmat, ni mzuri sana kwenye kufanya hivyo vitu. Lakini pia kama unamkumbuka Stefan Kiaziz, mmoja mchezaji ambao alikuwa anapiga pasi za hatari, pasi za mauaji, ndio huyu mwamba pia yuko pale mbele.
Sahi.
Lakini pia wana striker wao anaitwa Yusuf. Huyu jamaa katika msimu wa 2024-25 alikuwa top scorer, alifunga magoli 11. Kwa hivyo ukimtizama Yusuf, lakini ukimtizama huyu Mohamed Imrat, ni wachezaji ambao Young Africans wanahitajika wawachunge vya kutosha, kama ambavyo walimchunga Uchizifunga kwa kumkabidhi mwamba Duke Abuya.
Sahi.
Watakiwa pia kutafuta watu kwa namna gani wanaweza wakamchunga Yusuf pamoja na huyu Helmat kwa upande wa Young Africans.
Kiufupi kwa haraka haraka, unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani ama zinaenda kuwa ni dakika 90 za namna gani? Ulivyozungumzia wachezaji wa FAR Rabat, lakini pia unavyowatambua wachezaji wa Young Africans hivi sasa ambao kuna kasumba kwamba Young Africans sio ile ambayo tunaifahamu, wachezaji bado fitness haipo, kwamba Young Africans imeshuka kiwango, ndio kauli ambayo inatumika hivi sasa. Unaziona zinaenda kuwa dakika 90 za aina gani?
Binafsi siamini kama utakuwa ni mechi ya kawaida sana, kwa sababu Young Africans hawana cha kupoteza. Wakiwa katika dimba la nyumbani wanahitaji alama tatu. AS FAR Rabat kwa vyovyote vile watakuja na plani ya kuhitaji kupata sare. Endapo wakagundua kwamba Young Africans wanafungika, basi ndo watabadilisha gia angani. Lakini maono yao ya kwanza ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kuibana Young Africans isipate goli ili wao waweze kupata sare. Na sare ambayo watakuwa wanahitaji ni aidha ya kufungana kwa maana ya 1-1 ama 2-2 au 0-0. Lakini kwa upande wa Young Africans nimekuambia hawana cha kupoteza, watahitaji kupata matokeo. Sasa mbinu za mwalimu wa AS FAR Rabat atazipanga kulingana na ujio wa mbinu za mwalimu wa Young Africans. Kwa namna gani? Anapoingia ndani ya dakika 15 za kwanza, mara kadhaa Ndio dakika ambazo Waarabu wanamsoma mpinzani anapokuwa ugenini. Ukitizama namna ambavyo alifungwa CR Belouizdad na Young Africans ni kwa sababu alitizama dakika 15 za kwanza akagundua 16 tunaweza tukaenda kufanya chochote kitu. Walipojaribu kufunguka, kumbe Young Africans walitengeneza mtego namna hii kwamba tunawalegezea kama wanatumudu, wakifunguka sisi tunakwenda kufanya ya kwetu. Kwa hivyo hata mwalimu wa AS FAR Rabat anafahamu kwamba dakika 15 ndio dakika pekee za kumsoma mpinzani. Kwa hiyo nifanye kitu gani? Cha kufanya zaidi ni kwenda kwa utulivu, kumheshimu kwamba Young Africans ni moja ya timu bora, then cha kufanya mimi ni mwangalia anakujaje, anachezaji wa namna gani mpaka hivi sasa. Kama ambavyo Young Africans wanamsoma Mohamed Imrat, kama ambavyo Young Africans wanamsoma Yusuf kwa upande wa forward wa AS FAR Rabat, ndivyo hivyo ambavyo AS FAR Rabat na wenyewe wanamtizama na kumstructure vizuri Pacome Zouzoua, wanamstructure Maxi Mpia Nzengeli. Hii ni mihimili miwili Young Africans. Ukimshika Pacome, ukimshika Maxi Nzengeli, no doubt Yanga hawatembei.
Sahi, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na mechi kubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans ambao kesho wanatupa karata yake ya kwanza wakiwa kwenye kundi gumu kabisa National Al Ahly, lakini pia JS Kabylie ambayo inatokea kule nchini Algeria. Kwa haraka haraka kwa wewe mwenyewe binafsi.